Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kinaonekana kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona leo tuseme tu sasa, leo hii ni siku ya Hamisa. Hamisa Mobetto, naona design kama kumbe alikuwa anawapa tu siku watu wazungumze ya kwao, waongelee, wamtukane, wamtusi, wamwambie vitu vyote vya hovyo, lakini yeye alikuwa amenyamaza tu, kumbe alikuwa amewatengea siku. Lakini sasa sema sasa hii siku yake leo angeingia live.
Unajua kuna
Lakini hizi jumbe ambazo tunawaletea kila sana posti, kila sana posti, kidogo watu wanataka wasikie maneno yake. Unajua jumbe hizi ni nzuri, ni nzito na ni majibu tosha kabisa kwa wale ambao wanamfuatilia, lakini angefanya kama ambavyo wenzake wanafanya, ingie live awachambe watu, awachane makavu watu, awape vya kwao makavu makavu live, eh?
Labda muda unajua yule mfanya biashara yule ni stylish, ana muda atakaoenda akacheki wateja wake, kuna muda atakao sasa akipata ule muda wa mapumziko, hata akiwa anapata msosi anaandika jumbe, anaposti ili watu wajue kinachoendelea nini. Kumbe alichukizwa bana, sio kwamba alikuwa amekaa kimya mkafurahia au watu wameongea ya kwao, wameacha sasa, yani amewaacha ili yaishe, kwa sababu na sisi unaona ushaacha kumuongelea sana. Sasa yeye anaibuka upya sasa kwamba acha na mimi nianze kuandika sasa ya kwangu, nianze kutoa majibu kwa wale watu ambao wananitukana, wananiongea, wanafanyeje vitu kama vile. Kwa lazima ameanza kutoa kutoka asubuhi, tumeona tumeletea ujumbe na Together, mchana tena pia ameweza kutoa bonge la ujumbe mrefu sana. Pia sasa hivi ana mwendelezo wake ule ule, wewe mpaka kesho, mpaka sasa itakapomwisha anaenda kutoa ujumbe. Yaani ni mwanzo mwisho, yani ujumbe ujumbe ujumbe. Kwa hiyo Tutegemee kupata ujumbe mwingi sana kutoka kwa Hamisa Mobetto kwa sababu kasha paniki, kashachukia, anaanza kuwajibu wale watu wote, ila yeye anajibu akitumia vifungo vya Mwenyezi Mungu zaidi.
Jumbe juu ya jumbe.
Amerudi kwa Mungu tu, yani Mungu ndo, of course Mungu ndo kila kitu. Hakuna
Wanasema kwenye shida, kwenye raha, kimbilia Mungu.
Kimbilia Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza akasoma matatizo yako isipokuwa yeye tu, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana hata yeye anaweza kila kitu anachokifanya anaposti, anamhusisha Mungu. Na leo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, leo Juma Karimu tunasema. Kwa hiyo na yeye pia si Muislamu yule. Kwa hiyo alikuwa msikitini, huenda amepata mawaidha kutoka kwa mashehe, kwa waliokuwa wanaongoza ibada leo. Kwa hiyo ametoka kule na ametoka na kitu fulani hivi. Akaja abida aseme na followers wake, aseme na mashabiki zake, aseme na watu wote ambao watazipata hizi jumbe waliokuwa wanamuongea vibaya, wanafanyeje? Mungu atasimama kati yao.
Kweli. So Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweza tena kuandika ujumbe tofauti kabisa na zile mbili ambazo tumekwisha kukuletea. Wa kwanza tulikuletea pale asubuhi, wa pili tukakuletea mchana huu, na wa tatu ni jioni hii. Kaweza kuposti, anasema kwamba omba sana kwa kila kitu, omba sana, omba sana, hasa kwa vile vitu ambavyo unaona haviwezekani, unaona ni vya kijinga. Paza sauti yako, omba. Omba kwa vitu vidogo, lakini vile vile omba kwa vitu vikubwa. Omba hata kwa vitu vya kati. Anasema kwamba weka hiyo connection kati yako pamoja na Mungu. Kila siku omba, alafu kaa tusikilizia uone miujiza ya Mungu ambavyo itajazwa katika maisha yako. Uone miujiza midogo midogo ya Mungu ambavyo inajazwa katika maisha yako.
Kwa hiyo tutasema anashauri omba kwa kila kitu. Na utaona majibu ya Mungu yatakayotoka. Na Mungu atakufungulia njia zingine.
So hayo yalikuwa ni maneno ya Hamisa Mobetto. Nadhani ni kwamba yeye bwana anapambana sasa hivi na hali ngumu sana. Lakini anasema kwamba nguvu zake, akili yake, kila kitu chake, fikira zake zote kazielekeza kwa Mungu na maombi.
Mungu atajibu.
Mungu ndo atajibu kwamba bwana, mimi mbona Mungu napambana na mitihani mikubwa, Mungu mbona mimi napambana na vitu ambavyo naona kabisa vinaelekea kunizidia, lakini anakabidhi tu maisha yake kwa Mungu na anaendelea kuomba kila siku. Anasema kwamba miujiza Mungu ipo.
Ipo.
Hatokaa Mungu aache kumsikiliza kilio chake wakati anamuomba kila siku. Sasa na ule ujumbe wake ambao aliweza kuandika, tukaweza kukuletea ule ujumbe mrefu kweli, anaosema kwamba unaweza ukajaribiwa kwa njia tofauti tofauti. Unaweza ukajaribiwa kwa njia ambazo hatukuwahi kuzania, lakini utapitia katika matatizo, lakini ukiwa na subira ndani ya moyo wako.
Anasema kwamba ni kitu tosha kabisa katika maisha yako, yaani katika hii dunia kuwa na subira tu kwamba one day haya mambo yote
yataisha. Na unakuwa na subira wakati unamuomba Mungu.
Kweli.
Usiwe na subira tu kwamba alafu kwamba yataisha tu. Ndio maana nakwambia omba kwa kila kitu. Yaani hata kama unaona kama hiki kitu ni cha kijinga, hiki kitu mimi yani kidogo hivi mimi nikiombee, yani iweze kufunga kuomba kwa sababu ya kusema hivi. Kwa nakwambia omba kwa kila kitu, hata kama kitu cha kijinga cha kipuzi. Wewe omba tu, yani kwamba Mungu naomba unisaidie. Yani kwa sababu kuna watu wengine wanamsema, wanasema hii issue ndogo sana bana. Omba Yakawa makubwa.
Baadaye akaja akakua yakawa makubwa.
Amekwambia omba kwa kitu kidogo, omba kwa kitu kikubwa na kwa kitu ambacho ni cha kati. Yaani vyote viombee. Umeona? Kwa hiyo ndo ni ushauri fulani mzuri na ni wakati ambacho ni, au ni kipindi ambacho anakipitia yeye, kwa anaamua kuwataarifu watu wengine kwamba unatakiwa uwe mvumilivu na ukubali unamkumbuke Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia, kwa sababu vyote unavyovipitia wewe yeye anaweza akakupa jibu. Umeona? Hiyo ndio kila kitu. Kwa Hamisa kaamua kikweli. Huenda
Na mimi naanza kudhania sasa kwamba huenda akishamaliza kuandika hizi jumbe zake anaweza akapotea.
Inaweza kama vile kipindi kile kwamba ameacha mambo ya uhusiano, mambo si nini nini, lakini anaanza sipotee, akaendelea tu na biashara zake, kwa sababu nahisi watakuwa pia
Yaani sio kupotea kwamba kupotea kwenye ramani, kuacha kuposti.
Kuposti tena vitu vya, akaendelea kuposti issue za biashara tu, lakini mambo mengine akapotezea kweli. Hiyo
Kwa sababu aga ni mtu fulani hivi ambaye ni mkimya sana, na mpaka kuja kuona kwamba ameanza kuandika labda kama kipindi kile alikuwa kwenye issue za mahusiano. Hata Haji Manara aliweza kusema kwamba bwana, unajua dada yangu, ni kweli wanaume wanakuchezea sana. Kila mmoja anataka awe na wewe lakini si waaminifu. Kila mmoja anataka muonje Hamisa, muonje Hamisa, utadhania mchumvi kwenye mboga. So si waaminifu. So Haji Manara mpaka ikafika stage akasema kwamba right, mimi ningekuwa sio damu, yani si hatuchangii damu, basi mimi na wewe nadhani ningekuoa ili ukaje ukatulia, kwa sababu wanaume wanakuchezea tu. Na kweli Hamisa alikuwa anaandika jumbe fulani za kuumizwa kimapenzi sana kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu Hamisa Mobetto hana sasa hivi tunafahamu kabisa hayupo katika mahusiano na Diamond. Kwa hiyo lazima kula aliko na mwanaume mwingine. Na yule mwanaume mwingine lazima huenda anamfanyia vitimbuli timbuli. Tulisikia anatoka na Vunja Bei. Ambako yule jamaa ni mpenzi wake wa zamani, sijui alikuwa ameshaachana, sijui akarudiana tena, I don't know, lakini zamani zamani sana skendo kama hizo zipo. Kwa hiyo Anachemsha.
Kwa anachemsha.
Kwa hiyo lazima kiporo kuchemshwa. Lazima kiporo kuchemshwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Hamisa Mobetto kwa sasa hivi, achana na swala zima la mapenzi limeshapita. Sasa hivi anakumbana kipindi kizito cha kusemwa. Anasemwa semwa sana, wanamkamata uchawi, fanya nini, fanya nini, ili mradi tu kuweza kumharibia ile direction ya maisha. Na kweli ukiwa wewe ni mtu wa mitandaoni, unategemea sana mitandao, unategemea sana Insta upate mawazo, eti hao ndo wakufurahishe, hao ndo wakuchukize, ndugu yangu, maisha yako yatakuwa mafupi na yenye tabu.
Sometimes
Yaani ukitegemea Insta ndo ikufurahishe, ndo ikuchekeshe, ndo ikufanya nini? Ha, kasheshe ipo.
Mitandao mibaya. Yaani mitandao ukitumia kwa benefit ile, labda mtu anakuletea tangazo, unamtangazia, unapata hela, unatangaza biashara yako, unapata hela, kama kina walivyo kina Esma, walivyo kina Wolper, walivyo kina yeye mwenyewe Hamisa Mobetto. Fresh. Lakini ukienda kwenye engo nyingine tena, mitandao ile inaweza kusababisha ukashindwa hata kufanya kazi. Kwa mfano ile unafikiria kama asingemposti mtoto Jaguar, asingemposti, alafu Diamond asingemposti, alafu na ni yeye mwenyewe hata asingekuwa na account, hata tusingejua kitu chochote kinachoendelea. Maana yake ni watu wa kawaida tu maisha, lakini kwa sababu tu ya mitandao ndio inamfanya mpaka leo anaanza kuandika jumbe tofauti tofauti za kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinamsumbua kwenye nafsi yake. Umeona? Kwa hiyo mimi naomba pole bana, aendelee kupambana, asimame tu.
Na huenda pia pasipo mitandao asingeelewa mahitaji wangu ni wapi.
Yeah, asingewajua pia. Vyote kuna faida, unajua kila kitu nakwambia kuna advantage na disadvantage yake. Kwa hiyo hapo inaweza kuwa ni faida ya mtandao, ni anapiga hela. Upande wa pili sasa ndo kama wewe anaanza kukuletea jumbe za masikitiko, tuanze kumuonea huruma mwisho wa siku. Fresh tu aje, hata sisi tunaweza kumuoa, maana sisi hatutaki mambo ya mtandao, tutakaa naye tu mdogo mdogo, kimya kimya.
Eti aje tumuoe.
Mtoto mzuri yule, huwezi kumwacha. Hamisa mzuri yule, mrembo yule. Mzuri sana. Kwa akifika hata hapa leo lazima uanze kukimbizana.
Unachanganyikiwa.
Mrembo ana sifa zote.
Weka comment yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.